Mwanamume mmoja wa makamu anaendelea kutibiwa baada ya kushambuliwa na mnyama asiyejulikana katika mto Mogonga, eneo la Ogembo huko Kisii. Wakazi wa eneo hili sasa wakiwataka maafisa wa shirika la wanyama pori KWS kushughulikia suala hilo kwani maisha ya wenyeji wengi yamo hatarini. Crispin Otieno na taarifa zaidi.
Ilikuwa mwendo wa alasiri tulipofika katika hospitali ya Lenmek maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii. Hapa tunakutana naye Mark Ogega, kijana wa miaka 25 akiwa amezama kwenye mawazo. Ogega ambaye hana uwezo wa kusikia, ana bahati kuwa hai hapa. Kijana huyu alivamiwa na mnyama aliyempata kando ya mto Mogonga na kujaribu kumvuta ndani ya mto na kumwacha na majeraha.
So what he just described was that he saw a very huge animal which came from the river and bite him. They were trying to fight. It was as if this animal wanted to throw him to the river so that maybe to go and swallow.
Na Ogega anapoendelea kupokea matibabu ndani ya mto wa hatari aliposhambuliwa kijana huyu, wenyeji wako ange kumsaka mnyama huyo ndani ya maji. Wenyeji hapa wakibebana na silaha ya kukabiliana na hatari iliyopo kijijini.
Na watafute huyu mnyama hapa mtoni, waona kama ni mnyama gani, akipatikana wachukuliwe mahali mtachukuliwa huko, kama ni mahali wanyama wanakaa. Na tunasema ya kwamba mmeletwa kutoka huko Masai Mara.
Huu mnyama mwenye alikuja sasa, nikimuuliza kwa ile lugha tunaelewana sasa, ananielezea alikuwa tu amesimama amelini kwa mti hivi, alafu aka kuangalia nyuma hivi kustuka. Sana sana wanakuwa na senses ya nyuma. Sasa kuangalia nyuma akaona ni mnyama mrefu ametoka, akasema mrefu ametoka, amekuja anataka kumfunga, akaruka. Sasa vile aliruka, huyu mnyama akamshika nyuma nyuma hapa kwa bacha, akamshika sana.
Aidha, wenyeji wametoa wito kwa serikali kutengeneza daraja eneo hilo, kwani sehemu hiyo hutumika na wanafunzi ambao wanatarajiwa shuleni baada ya wiki mbili.
Sasa vile maji ni mingi imefuatilia imefika hapa. Sasa imekuwa hatari kubwa kwa watoto ya hapa. Shule, wananchi, wamama huwa wanachukua kuni hapa.
Kwa sasa kijana huyo angali anaendelea kupata matibabu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.